Sema karibuni, na huu ni mwanzo na mje tena. Mmeenjoy hamjaenjoy? Na bado na bado na bado mpaka asubuhi. Sasa leo hapa jirani kulikuwa na mkutano, wamekosa watu wanamlaumu Diamond, na mimi nasema wanilaumu mimi, sio Diamond. Mimi ndio waomba kwamba waje Mwanza. Mimi ndo wa kubeba lawama kwa sababu walikuwa wanatafuta mkoa wa kutangaza wasanii wao, mimi nikawa wa kwanza na nikakubaliwa. Asante sana kwa kuja Mwanza. Kwa hiyo kama wamekosa watu ni matatizo yao ya chama chao kuto kuratibu vizuri mikutano. Wewe Diamond ni msanii mkubwa, unaweza ukashindana naye kupata watu? Atashindana na Diamond? Wanatakiwa wakae watafakari, hivi tunapokuwa na mkutano jirani uso na pua na Diamond anapiga, kweli watakuwa salama? Wamekula za uso safi sana Diamond. Kwa hiyo kule wamesema hivi, na nyie nataka niwahoji kama mtakubali na kama kweli mnampenda Diamond. Wamesema yafuatayo: kuanzia leo Diamond ni adui yao. Nyie mnakubali? Mko tayari kumtetea Diamond? Piga kelele! Wamesema eti hawatosikiliza nyimbo zake. Nyie mtakubali kutokusikiliza nyimbo nzuri za Diamond? Hata mimi natamani kupiga kolabo naye. La tatu, wamesema kwamba watashawishi watu wasimfuatilie kwenye Instagram. Kwa hiyo nikasema hivi, kuanzia leo nyie hakikisheni wote mnamfuata Diamond kwenye Instagram. Sasa kama hivyo ndivyo, leo sisi tumepata bahati kuja kutambulishiwa wasanii hapa Mwanza, lakini watakapoanza kuzunguka mkoa wa Mwanza upo kwenye ratiba na tutapiga katikati pale safi kabisa. Wasafi oye! Sasa niko tayari kutinga t-shirt ya Wasafi.
Imeenda jenda, imeenda jenda.
Imeenda! Imeenda! Haya, asante sana.
Mkuu, nakushukuru sana, lakini kama utaniruhusu kiprotokali kidogo nimevuruga, lakini taomba nimkaribishe mzee wangu Dr. Mapana.